Wewe njoo. Unafanya nini hapa? Hebu njoo. Kijana, unapata kuja sio kujisaidia pale. Una matani na mimi?
Hapana kiongozi, hapana, hapana mheshimiwa.
Eh? Una matani na mimi?
Hapana mheshimiwa.
Nini wewe unaweza kutetea magonjwa ambayo yasio nani, yasio na ulazima. Ukoona pale kuna vyanzo vya maji. Uone kule watu wako wanaendelea na shughuli zao. Wewe umekuja kujisaidia hapo?
Hapana brother.
Eh?
Nilikuwa nakuta makopo
Unatuletea pale kipindupindu alafu kuna chanzo cha maji kiko pale. Wewe unatumia kile vizuri kwa umekuja kujisaidia pale.
Oya, vipi? Wewe Kijeba, kuna nini hapa? Hafsa, kuna nini?
Huyo kijana huyo.
Eh?
Hana hata aibu.
Ndio.
Kabisa hadharani yuko pale vile anaenda kujisaidia. Kweli?
Wewe utakanywa wapi sasa?
Eh? Kwa hiyo unapendezwa na ule uchafu anaofanya pale, si ndio?
Huu uchafu, mbolea hii, wewe uone kuna mashamba hapa. Mbolea ile inasaidia kukuza mazao.
Yaani nilizani ati sasa na wewe unaweza una support ujinga anaofanya pale kabisa ni anaenda kujisaidia pale, unasema huyu ni nani, mbolea gani hiyo?
Akanywe wapi? Kijeba, kunya. Kunya.
Wewe unaona msupport aenda akanya?
Atoka kanywe wapi?
Wewe una akili wewe?
Yes. Wewe uone hapo mtaa mzima hamna vyoo. Mtu kabanwa, akanywe wapi?
Kama hamna vyoo ndio aenda kajisaidie pale.
Eh.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba hakuna huko sehemu zozote za kwenda kujiomba kwenda mpaka lazima aende akajisaidie pale?
Hivi Hafsa, unajua kubanwa? Ushae kubanwa?
Licha ya kubana ndio aenda akajisaidie pale.
Huyu amebanwa, Kijeba, kunya. Si umebanwa? Kunya.
Mbona siwaelewi eti afisa kuna nini hapa?
Huyu kijana nimemkuta yuko pale anajisaidia. Nikadhani basi labda kuna mtu mwingine ambaye anaweza akanisaidia. Kumbe nao ni mtu mzima hovyo. Anamsupport huyo kijana aenda akajisaidia pale. Kweli?
Mjomba.
Eh?
Yaani huyu akanye pale. Akili zako zinakuwa timamu kabisa.
Wewe mtu amebanwa, kabanwa. Wewe unajua kubanwa? Amebanwa, Kijeba, kunya.
Kwa hiyo kibano anywe pale. Vyoo hamna.
Eh, anywe.
We Kijeba. Kijeba. Ili bomu.
Haya.
We Kijeba. Kijeba. Wewe wakunya pale.
Kwa hiyo unatakaje?
Haya, anajitawazia na nini sasa?
Majani yote haya. Tena jisosa tu. Majani si haya.
Ah, mjomba, majani.
Eh.
Yaani mtu mzima wewe jitawazia majani. Timamu kabisa.
Sikabanwa.
Basi atumie na jiwe.
Jiwe?
Ndio.
Ajichubue.
Eh.
Ajichubue. We Kijeba, unaweza kutumia jiwe?
Hapana mkuu, hapana.
We vipi?
Afisa.
Ndio.
Samahani bwana. Ule mjomba wetu mzoee. Yaani ana mapungufu yake tu. Ni mtu mzima lakini unavyomwona ndio hivyo. Kila binadamu ana mapungufu yake. Naomba msamehe sana mjomba wangu.
Sawa.
We Hafsa, kama unataka watu wasijisaidie, chimba vyoo.
Mjomba.
Sikiliza nikwambie, sawa? Mimi sina nia mbaya. Sawa? Lengo langu ni kuwa haya ni mazingira, ndio. Sawa. Anapoenda kujisaidia pale, kuna namna ambavyo tunaweza tukapata magonjwa. Sawa? Kuna vyanzo vya maji unavyoviona pale, kuna watu wako, kuna mashamba yao hapo kule. Sawa? Mvua jinsi inavyokuja kunyesha, inakuja kusombwa na maji. Hayo maji yakijua sasa kwenye hivyo vyanzo vya maji. Sio ndio binadamu tunaenda kutumia sisi. Ndio tunakuja kupata magonjwa.
Kweli kabisa.
Eh? Kuna ugonjwa wa vipindupindu, eh? Kuna magonjwa ya milipuko tu mengi mengi tu ambayo yanaweza kusababisha na jinsi anachokifanya pale. Kwa kile ni kitu anachokifanya pale, sawa ndio, hatujakataa. Kabano, ila ni utaratibu mzuri. Anaenda anaomba kwa jirani, anapatiwa, anaenda kufanya huduma yake. Ni hivyo tu.
Hoja na unajua. Basi chimba vyoo, chimba vyoo.
Mjomba.
Wacha chimbe vyoo. Eh.
Mjomba. Mwache afisa aongee. Wewe mjomba una shida gani?
Haya, fanyia kazi, chimba vyoo.
Hapo umenena sasa.
Na wewe Kijeba umeelewa? We Kijeba wewe. Afisa, wewe Kijeba una kazi naye.
Sasa sikia, samahani. Mimi lengo langu kwa sio mbaya.
Wewe Kijeba. Unataka kunipita hivi hivi kwamba unioni na hiyo mimacho yote mikubwa unioni mimi?
Wewe unataka nini? Salamu salamu. Salamu ya nini? Hiyo imekuwa chakula paka ule.
Eh, kwa hiyo leo salamu haina maana. Umenisahau kabisa? Ukumbuki siku hiyo nimekusaidia kule.
Kwani nani asiyejua yule ni kitu kwa siku nyingi?
Kitu yangu kama aliweza kukusamea anaweza akakurudishia makosa. Utaozea jela. Kijeba, Kijeba, narudia tena Kijeba, utanikumbuka wewe.